Mtazamaji, makundi ya kidini yametoa wito wa juhudi za pamoja katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Green Faith, Mhubiri Fletcher Harper, ameyataka makundi ya kidini kushirikiana na wadau wengine wa mazingira kutafuta suluhu mwafaka la kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Harper alisema hayo wakati wa ufunguzi wa ofisi za shirika hilo ambalo linajitahidi kutoa uhamasisho kuhusu masuala ya mazingira. Wanawake na vijana pia walipewa changamoto ya kujihusisha na masuala ya mazingira kwani wao pia wanaathirika na hali hiyo.
And more and more of us are concerned about climate change. We see it, we feel it. It impacts our lives. It destroys our farming. It inflicts cruel droughts and fires on us. It forces too many people against their will to migrate because they cannot survive where they've lived for generations.
Africa, a continent of immense diversity and beauty, it is facing the profound effects of climate change worsened by the continued reliance of fossil fuels.
You're teaching them how to swim, you go to the parks, they're talking about cycling, you're teaching them all sorts of things. You take them to school for education. How many parents teach their children about environment? Let's be honest.